Kwanza nipende kumshukuru Mungu kwa siku ya leo tumeamka salama. Mechi ya kesho ni mechi muhimu sababu opponent wetu ni timu ambayo ni mzuri, kila mtu anajua hilo. Na kwenye ligi hamna timu ambayo ya kawaida, timu zote ni ngumu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji, benchi la ufundi, viongozi tuko pamoja kuikabili mechi hii kutoka na pointi tatu na performance nzuri. Kwa hiyo mikakati iko vizuri, timu iko kambini kama alivyosema kocha hapa, kila kitu kiko sawa.
Swali.
Yes, tuanze na swala la nafasi. Tumeona Simba Sports Club ilikuwa kucheza, lakini kuwa na moyo wa kutaka kuonyesha ndani yenu kama mnapatiwa nafasi. Pengine kama itakuwa mpatiwa nafasi, sijui pengine nini ambacho mnakwenda kuonyesha mashabiki na mnawaahidi nini mtani wao?
Nafikiri timu, mashabiki, kitu wanachokitaka ni performance nzuri na kushinda mechi. Kwa hiyo kila mchezaji ikiwemo mimi mwenyewe nikipata nafasi ya kucheza nitaonyesha kitu ambacho ninacho na kitu ambacho mashabiki wanakiexpect kutoka kwangu na kuisaidia timu yangu kutoka na pointi tatu.
Swali.
CHILUNDA, kwanza hongereni kwa michuano migumu, rejea nyumbani kwa tayari kwa NBC Premier League. Swali langu, timu ya Yanga kufungwa katika dimba la Highland Estate dhidi ya Ihefu. Wao hawaja kupata matokeo dhidi yenu. Mmejiandaje kama wachezaji kuhakikisha mnaendelea kupata ushindi dhidi ya Ihefu ili kupunguza matani dhidi ya mtani wenu Yanga?
Na kitu cha kwanza, Ihefu ni timu nzuri, sio timu ya kuibeza, lakini sisi ni timu nzuri zaidi na tuko uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa na matokeo mengine tuna expect zaidi ya ushindi.
Ulitazama mchezo wa mwisho wa Simba dhidi ya Ihefu?
Nilitazama, yes.
Ugumu wa mchezo ule na utazamaje kwa upande wako, lakini umejiandaje kama striker endapo utapata nafasi?
Msimu ulioisha umeisha, wachezaji wengi wamebadilika, kwa hiyo tunaangalia performance ya msimu huu ulivyoanza na wao the way walivyocheza, sababu ukianza kuangalia msimu uliopita wachezaji wengine wameondoka na sisi huku wachezaji wengine wameondoka, wengine tumeingia, kwa hiyo ni kitu ambacho ni tofauti kidogo. Kwa hiyo sisi msimu huu ulivyoanza na wao walivyoanza tumewaangalia na wao wametuangalia nafikiri. Kwa hiyo sisi lengo letu ni pointi tatu.
Okay. Asante sana Shaban Eid, nawatakia maandalizi mema mchezo.
Asante sana.